E bana, mambo vipi mkazi wa Dodoma? Hii leo tumedondoka hapa maeneo ya Swaswa na kubwa ni Dondoka Mtaa. Shiriki Kijanja, tuko hapa maeneo ya Swaswa kama ambavyo unaona, tupo barabarani kabisa, na kikubwa ni kuangalia ni vitu gani muhimu ambavyo vinafanyika hapa katika maeneo ya Swaswa. Mkono wangu wa kushoto hapa kuna mama ambaye anapika pika miogo, tunajua tena vitu vitamu tamu vya hapa na pale. Si vibaya tukipata nafasi pia kuzungumza naye mawili matatu kuelekea Dondoka Mtaa kwa mwaka huu 2024. Mama, habari ya kwako?
Nzuri, marahaba, naitwa Jeni.
Shikamoo. Unaitwa nani? Ni mkazi wa hapa Swaswa.
Ndiyo,
Vitu gani muhimu ambavyo vinafanyika sana hapa Swaswa kwa mtu ambaye ni mgeni pengine anakuja anatamani kufahamu?
tunalimalima mboga za majani. Kama hivi tu wajasiriamali, tunafanya biashara za mihogo, tunakaanga samaki jioni, tunapika mgahawa.
Okay. Sawa, mimi nimeona muogo bwana, si vibaya hapa tukionje tupate ladha. Kweli miogo mitamu. Mama,
Eh,
tupo hapa kwa ajili ya Dondoka Mtaa mwaka 2024 ambayo itafanyika tarehe 6 mwezi wa 7.
ndiyo,
Umeshapata taarifa kuhusiana na hilo?
sijapata.
Basi tunakujuza kwamba tarehe 6 mwezi wa 7 tupo hapa kutoka CFM 103.3.
Ndiyo,
Chapati sana sana zinapatikana maeneo gani ambapo mtu ukipata chapati ya Swaswa unasema kweli nimeenjoy kupata chapati?
ni hapa hapa maeneo haya.
Maeneo gani? Kuna wataalamu kweli kweli.
Eh,
Mbali na chapati, vitu gani vingine vya kijamii ambavyo vinafanyika hapa maeneo ya jirani?
mboga mboga.
Mboga mboga. Mama ntilie tafsiri yake.
Eh,
Vipi kwa upande wa michezo, labda kuna matamasha yote ya michezo, kuna ligi mbalimbali za vijana ambazo zinafanyika hapa?
ligi za vijana zipo zinafanyika.
Neno lako kwa watu ambao hawafahamu kuhusiana na Dondoka Mtaa, unawaambia nini ambao sisi tayari tushafika hapa?
Naambia waje waone na pia wajiunge na wenyewe wawepo na sisi.
Mimi nakushukuru mama. Huyo ni mmoja kati ya wakazi wanaopatikana hapa maeneo ya Swaswa, tukizungumza naye kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika hapa. Lakini kama ambavyo tunaona kuna matunda pale, si vibaya pia tukisogea tukazungumza na wajasiriamali wawili watatu wa maeneo ya Swaswa kufahamu hali ya kibiashara pia kwa maeneo ya Swaswa hapa yamekaaje. Tuanzie hapa kwenye genge ambapo hapa ndo kuna vitu mbalimbali na nimsogelee mwenyewe muuzaji. Kuna viazi bwana, wale wapenda chipsi, vitu kama hivi tunaona hapa. Lakini kuna dada hapa ambaye anaandaa mboga kwa ajili ya kupika chakula cha mchana. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Dorcas.
Dorcas. Wewe ni mkazi wa hapa Swaswa.
Eh, ndio,
Naona unaandaa kwa ajili ya maakuli ya mchana.
ndio.
Unapika wapi?
Namwandalia mteja.
Au unamwandalia mteja?
Ndio.
Wewe unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na biashara ndogo ndogo hizi kama nyanya.
Okay, kama genge. Okay.
Eh,
Hali ya kibiashara ikoje hapa maeneo ya Swaswa?
hali ya biashara sio nzuri sana.
Kivipi?
Biashara ngumu, imekuwa changamoto.
Lakini mnapambana.
Eh,
Unafahamu lolote kuhusiana na Dondoka Mtaa kwa mwaka huu 2024?
hapana.
Tupo hapa tayari 103.3 na jambo kubwa litafanyika tarehe 6. Sawa, mbali na dada pia nipo kwenye studio. Tuna wale wenzetu wasanii bwana, napenda mambo ya kuimba. Niko na vijana hapa ambao ni wajasiriamali wadogo, si vibaya pia tukazungumza naye. Oya wanangu, ni aje? Shwari. Uko poa? Mimi naitwa Umu, nazungumza na nani?
Unazungumza na Bench MC.
Na wewe unaitwa nani? Pasco. Pasco, mna muda gani hapa? Naona mko busy kweli na kwenye kompyuta hapa. Mnaingiza nyimbo ama?
Tunaingiza nyimbo, vile vile tunabani movie kwa mtu ambaye anakuja na CD tunamwekea.
Okay. Mna muda gani tangu mmeanza hapa?
Hapa tuna miaka kama 3 hivi.
Miaka 3.
Yeah, of course.
Bila shaka mna uzoefu, miaka 3 ni mingi. Kiuzoefu biashara ikoje?
Biashara kiufupi, tunamshukuru Mungu tunapata kile ambacho kinatustahili.
Okay.
Yeah.
Wateja wenu ni watu wa hapa au pia kutoka maeneo ya jirani?
Wateja asilimia kubwa ni wateja wa hapa hapa, lakini asilimia chache chache watu wanaokuja kutoka mbali. Tuseme kwamba kuna ambao wamefungua studio nje na mji ndio wanakuja kuchukua mzigo hapa.
Okay. Kitu gani cha utofauti ambacho mko nacho nyinyi kiasi kwamba mtu anatoka huko anakuja kubani nyimbo zake hapa na CD na vitu vingine kama hivyo?
Unajua katika biashara cha kwanza tumemtanguliza Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo anafungua milango na kila kitu, si ndio? Kitu kingine kwenye biashara tunazingatia heshima.
Na nidhamu. So unajua unapokuwa na nidhamu kwenye biashara yako, of course utakuwa na wateja kutoka sehemu tofauti tofauti. Na kitu kingine tunazingatia kile ambacho wateja wanahitaji.
Okay.
Kwamba mteja anapokuja anahitaji movie fulani, tunaifuata kwa wakati. Kwa hiyo tunahakikisha uwepo wa mzigo kwa wakati. Kwa hiyo mteja anapokuwa anakuja anapata mzigo, kwa hata siku nyingine haendi kwingine, anajua kwamba hapa lazima atakuja kupata kile ambacho anakihitaji.
Sawa. Pasco, unasikilizaga redio?
Yeah.
Ushawahi kusikiliza 103.3?
Yeah, nisi nishasikiliza.
Kuhusiana na Dondoka Mtaa kuna chochote ambacho umewahi pengine kukisikia?
Huwa niko busy muda mwingi. Yaani mimi hapa kuja hapa nikija ni asubuhi, kurudi ni usiku sana.
Okay.
Kwa hiyo nahisi huwa nasikiliza ni usiku sana.
Sawa.
Yeah.
Sasa tarehe 6 mwezi wa 7 tutakuwa hapa na tamasha kubwa la Dondoka Mtaa. Pengine kwa wageni kama sisi ambao tumetoka huko tumekuja hapa Swaswa. Unajua sasa hivi ni mchana, muda wa maakuli. Pengine nikatamani labda kwenda hotelini kupata chakula, lakini asubuhi chai. Ni sehemu gani nyinyi ambao mkimaliza shughuli zenu mnatoka asubuhi kwa ajili ya kwenda kupata kifungua kinywa, mchana chakula, msosi? Wewe
Kwa hapa migahawa ni mingi kama unavyoona kulingana na location ilivyo hapa. Migahawa ni mingi, kuna mama hapa, kuna mdada pale. Mimi binafsi napendelea sana kuna mgahawa pale mbele pale hivi. Wao wanaandaa chakula safi sana. Ambao hata wewe mwenyewe mazingira yenyewe yanashawishi. Unapokuwa umekaa mchana jua ni kali, lakini ukiingia mle mazingira yako fresh, kwa una refresh, unakula chakula, hamna noma kabisa.
Kwa upande wako wewe, wapi ni sehemu yako pendwa ya kwenda kujipatia chai lakini pia chakula cha mchana?
Ni hapa hapa hivi jirani hapa. Yeah.
Kwa nini hapo jirani?
Na wananifurahisha. Yeah, wanapika chakula kizuri, ya mazingira safi, nini kila kitu.
Sawa bwana, bado tupo hapa maeneo ya Swaswa, Dondoka Mtaa, Shiriki Kijanja. Kama ambavyo unaona shughuli za kijamii mbalimbali zinafanyika. Kuna genge hapo la matunda, lakini tumetoka kuzungumza na vijana ambao ni wajasiriamali wadogo wanajishughulisha na shughuli mbalimbali, lakini pembeni pale kuna bodaboda. Bana, si unajua usafiri ndio kila kitu. Kutoka home kwenda kazini lazima uchukue usafiri. Kwa hiyo si vibaya pia tukisogea pale kwenye bodaboda tukapata nafasi pia kuzungumza nao machache kuhusiana na Dondoka Mtaa kwa mwaka huu 2024. Changamoto zipi ambazo wanakutana nazo? Unajua kwenye kijiwe kimoja mnapaki bodaboda zaidi ya 10. Hali ya kuingiza kipato ikoje? Kuna kila mtu ana wateja wake special au inakuwa kuwaje, lakini kuhakikisha kwamba mtu akitoka asubuhi nyumbani mpaka usiku anaingiza kipato, harudi mikono mitupu. Twenzetu pale tukapata nafasi ya kuzungumza na bodaboda. Hii ni Dondoka Mtaa, Shiriki Kitaa, Shiriki Kijanja bwana, mwaka 2024, ambayo ni tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024. Bana, tayari nishaanza kusikia unaanza kuuliza uko boda na vitu vingine kama hivi. Ni aje?
Makao.
Unaitwa nani?
Juma.
Juma. Hapa ndio kijiweni chako, uongo? Umepata taarifa kuhusiana na Dondoka Mtaa, Shiriki Kijanja?
Eh.
Una lipi la kuambia pengine watu ambao hawajasikia chochote?
Tawaambia nikikutana nao.
Sawa, hali ya kibiashara hapa ikoje? Kwa maana nimeona mko bodaboda zaidi ya 10. Hali ya kibiashara ikoje?
Ndio hivi tunakoroga tu. Kila mtu akitokea anauliza.
Okay. Una wateja wako special ambao kila siku lazima kupigie simu, ama ukija kijiweni hapo unasubiria mtu anayepita unamuuliza kama anahitaji usafiri?
Ninao.
Una bodaboda wako special?
Eh.
Sawa. Huyo ni mmoja kati ya mabodaboda ambao wako hapa kijiwe cha Swaswa ambao wanajitafutia riziki zao kupitia bodaboda bwana. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Fred Laurent Masinga.
We hapa ni maskani kwako hapa?
Ndio nyumbani kwangu, mzaliwa hapa hapa Swaswa.
Mzaliwa hapa hapa. Sawa, unaweza kutupa historia kwa uchache kuhusiana na eneo hili la Swaswa kwa mgeni ambaye hafahamu, ikiwa wewe ni mzao wa hapa?
Eneo la Swaswa kwanza ni chimbuko ambalo sisi tumelikuta, babu zetu walikuwa wakituhadisia nini maana halisi ya Swaswa. Neno Swaswa asili yake jina ni kigogo haswa.
Okay.
Neno Swaswa ukianza kulitafsiri kwa lugha ya Kiswahili, Swaswa ni eneo la takataka, kama takataka. Na hizo takataka si kwamba labda ni uchafu. Ni kitu ambacho kilitokea, lilikuwa bwawa, lakini lilikuwa limesongamana sana na miti. Kipindi hicho mvua wakati zikinyesha, kwa hiyo yale matakataka, mvua ina muda inafika kipindi kwa muda inapopukutisha majani, kwa hiyo yale majani huwa yanakusanyana sehemu moja. Kwa mvua ikinyesha, maji yakirundikana pale, kwa hiyo yanarundikana na yale matakataka. Sasa kwa Kigogo huwa wanaita uswaswa.
Kwa hiyo ile wakaita kama Swaswa, ikawa ndio chimbuko asili la jina Swaswa kwa sababu ya ule uswaswa, vile vimajani majani vya miti miti ambavyo vilikuwa vinapukutika vikawa vimerundikana sehemu moja ya dimbwi la maji.
Swaswa, sawa. Okay.
Yeah.
Sawa, umezaliwa hapa, umekuwa hapa mpaka sasa tunaona unajitafutia riziki ukiwa hapa hapa. Kwa kitu gani ambacho kinatambulisha hii ni Swaswa? Kitu gani ambacho pengine hakipatikani pengine, lakini ukikihitaji lazima ufike Swaswa?
Kitu ambacho kinapatikana hapa Swaswa ni kwamba kilimo cha umwagiliaji. Kwa kweli Swaswa ipo vizuri kwenye kilimo cha umwagiliaji. Ukiangalia kwa haraka haraka kwa hapa eneo la Dodoma mjini, asilimia kubwa pia hata kilimo cha mpunga kinapatikana Swaswa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitambulisho chenu kikubwa.
Kitambulisho chetu.
Sawa. Na wewe ni miongoni mwa mabodaboda hapa?
Yeah, of course.
Hali ya kibiashara ikoje? Kwa maana naona kijiwe kimoja bodaboda zaidi ya 10. Kuna watu special ambao ni wateja wako, au kuna ile kwamba mnaenda kwa zamu, sasa hivi zamu ya fulani, zamu ya fulani?
Kwa kweli kwa hapa Swaswa kijiwe chetu kina bodaboda zaidi ya 100 na kitu mpaka 130. Lakini imegawanyika vikundi mbalimbali. Hapa ulipofika ni eneo la bodaboda wanaitwa Walangi. Kwa hiyo kama wametengana tengana.
Okay.
Kuna bodaboda wengine wanaitwa Swaswa Pharmacy ambao wanakaa maeneo yale pale karibu na pharmacy. Kuna wengine nao wamejitenga wanajiita karibu na bendera ile ya CCM, nao ni bodaboda pia. Kuna wengine wanajitenga karibu na Tony Pub pale, nao pia ni bodaboda. Kwa hiyo ukizijumlisha zote ila zinatumia jina la Swaswa Mnarani kwa sababu kituo cha hapa bodaboda ya Swaswa Mnarani ni namba 55 ambayo inatambulika kimanispaa namba 55.
Okay. Okay. Sawa, mbali na kuwa ni dereva bodaboda, una kipaji gani kingine?
Kwa kweli mimi kipaji nilicho nacho ni kipaji, naweza kusema vipaji viwili au vitatu. Mimi pamoja na bodaboda, lakini bado ni mfanyabiashara, pia ni mkulima.
Kimoja. Mkulima. Sawa, unafahamu chochote kuhusiana na Dondoka Mtaa?
Kwa kweli sijafahamu, ni mara ya kwanza kukutana na nyie, labda sasa nipate maelezo kuhusu kwenu. Kwa kweli sijajua kuhusu Dondoka Mtaa.
Sawa, Dondoka Mtaa tutakuwa hapa tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024. Shughuli mbalimbali za kijamii zitafanyika hapa na naamini tutaungana pia siku hiyo ikifika.
Ndio.
E bwana, kwa uchache hiki ndicho ambacho kinapatikana maeneo ya Swaswa. Kwa wewe ambaye ni mgeni ukifika hapa, chimbuko la Swaswa ilianzia wapi mpaka tukapata kusikia jina Swaswa? Tumepata historia hapa kwamba ilikuwa ni eneo lenye takataka nyingi, lakini kigogo ni Uswaswa, wakaitoa kwenye Uswaswa mpaka Swaswa, ndio tunaona sasa hivi naenda Swaswa, naenda Swaswa. E bwana, mimi ni Umu, endelea kubaki na 103.3 CFM.